Ili kutoa mafunzo kwa walimu na kuwapa ujuzi na maarifa ya teknolojia ya habari na mawasiliano ili kutekeleza mtaala wa milisi wa CBC. Wito huu umetolewa wakati wa uzinduzi wa mradi wa kidijitali wa kusoma na kuandika kaunti ya Nakuru. Mwanahabari wetu kutoka kaunti hii, Chichi Josephine, na mengi zaidi.
Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa kuendeleza ujuzi wa kusoma na kuandika wa kompyuta jijini Nakuru, walimu na wadau katika sekta ya elimu wameitaka serikali kuimarisha ushirikiano na mashirika ya kibinafsi ya elimu ili kuboresha CBC.
We want to urge the ministry and the government to continue partnering with such partners for the teachers to be retooled. The work of implementing this curriculum will be effective. We would also want to urge the government, if they can release the capitation, the head teachers can be able to use the capitation to buy some of these gadgets required in implementing the ICT.
Mradi huu uliobuniwa na wakfu wa Raspberry Pi na kutekelezwa na Tech Kids Africa uliwapa mafunzo walimu zaidi ya 150 kutoka zaidi ya shule 50 katika kaunti ya Nakuru.
In the junior school, you discover that we have some computing aspects that have been incorporated into the curriculum. So this program that has brought together teachers who are both experts and those ones who are now learning, they are able to exchange and learn from each other to be able to support the learners in their counties.
Kutokana na kukosekana kwa ujuzi wa mafunzo ya CBC kwa walimu nchini, Robert Juma, mwakilishi wa jopo kazi la elimu, alibainisha kuwa serikali ilitoa pendekezo la mafunzo kwa walimu kwenye TEHAMA kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu na mashirika ya kibinafsi.
We gave a very strong recommendation on the Ministry of ICT and Ministry of Education to collaborate and ensure that there is a proper retooling of teachers so that they can be able to impart the right skills to the learners through ICT.
Kufuatia mafunzo hayo jijini Nakuru, mradi huo utaenea hadi maeneo mengine ukipania kuwapa walimu ujuzi wa kidijitali.
We are so grateful and we wish the such programs will be brought to teachers every now and then.
If we are taught during holidays, we'll be able to equip ourselves. Going back to the school, we can be able to implement it to the kids.
Chichi Josephine, TV47, Nakuru.
So tick hiyo box kwanza.